Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, FAO na AU zaungana kuondokana na jembe la mkono wa Afrika. Kulikoni? Nchini Somalia, mkulima Ismail Isa Kamin asema ardhi imesalia kuwa mkombozi wake. Na leo ikiwa Ijumaa, tunakuletea neno la wiki, naye Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kwa kushirikiana na Muungano wa Afrika AU wameandaa mfumo utakaowezesha kuzindua kilimo cha kutumia zana za kisasa za kilimo barani Afrika ili kuondokana na kilimo cha jembe la mkono na hivyo hatimaye kuongeza tija na kuvutia vijana kwenye sekta hiyo. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
FAO na AU wanasema hatua hiyo ni muhimu kwa kuzingatia kuwa zaidi ya asilimia 75 ya wakulima katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara wanatumia zana za mkono kama vile majembe na mapanga, hali inayosababisha Afrika kuwa eneo ambalo kiwango cha mavuno kwa hekta moja kuwa cha chini zaidi. Akihojiwa katika mfululizo wa vipindi vya FAO vyenye lengo la kusaka mbinu za kutokomeza njaa duniani ifikapo mwaka 2030, mhandisi wa kilimo wa FAO Joseph Mpagalile anasema kilimo cha zana za kisasa ni zaidi ya kutumia trekta.
Involves manufacturing, distribution, and operation of tools, implements, and machines which farmers could use to make the work simple, the effectiveness of their work.
Inahusisha uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa vifaa na zana za kilimo ambazo mkulima anaweza kutumia ili kufanya kazi yake iwe rahisi, kuongeza tija na ufanisi wa kazi yake.
AU inasema kuwa matumizi ya zana za kisasa za kilimo yatawezesha wanawake pia kuongeza tija kwenye kilimo, hali kadhalika vijana ambao sasa hivi wengi wao wanakwepa kilimo kutokana na zana duni, ambapo Bwana Mpagalile anasema kwamba
Young people can utilize, for example, mobile phones to operate some of the machines that are in the farm.
Vijana wanaweza kutumia mathalan simu ya kiganjani kuendesha baadhi ya mashine za shambani, kuagiza mashine ndogo iletwe shambani, kufanya kazi kupitia huduma za kukodi, na hii ni jambo zuri sana.
They can use mobile phone to order a small machine to come to their farm and do some operation using their hire services. So this is very, very good.
AU na FAO wanasema mfumo huo mpya unashirikisha zaidi sekta binafsi na ushiriki wa sekta hiyo utakuwa na mafanikio yapo kutakuwepo na mazingira bora ya kuifanya iwe na faida, sambamba na kufanikisha mikopo kwa wakulima wadogo ili nao waweze kupata zana za kisasa za kilimo.
Nchini Somalia, harakati za kuhakikisha wananchi wanashiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii zinaendelea kuzaa matunda kwa wananchi, ambapo ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini humo UNSOM inadhihirisha juhudi hizo kupitia mfululizo wa video zinazoonyesha wananchi wakishiriki harakati mbalimbali. Flora Nducha na ripoti kamili.
Magacay Ismaaciil Isaaq
Sauti ya Ismail Isaac Amin almaarufu kama Sharifu Ismail anasema yeye ni mkulima mkazi wa Baidoa, lakini mashamba yake yapo eneo la mashambani liitwalo Misko.
linkase ilaahay marshay jare ardayada hata xaalada baydhoo degana, laakiin beerogay arday baadiime misgaa leeraayaal.
Katika mfululizo wa video zilizoandaliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Somalia, UNSOM, zikipatiwa jina Sauti za Somalia, kwa lengo la kuonyesha harakati za kuleta mabadiliko katika sekta ya kilimo, biashara, elimu na afya, tunakutana na mkulima Ismail. Yeye anasema alianza shughuli za kilimo akiwa na umri wa miaka 14 na sasa ana umri wa miaka 66 na ndio tegemeo lake kuu. Na akiwa shambani kwake, Ismail anasema,
14 sano jaro bilaaw 4 sano jara ilaa 60 ili sin hata jara ardayada baadi u jiima walkale onan ku nooladi ma jarta.
Napenda kazi hii kwa sababu ndiyo tegemeo la damu na mwili wangu, na ninanufaika kiafya kutokana na lishe ya mtama ninaovuna. Napenda kunufaika na jasho langu, kulima ardhi aliyonipatia Mungu na kuitumia kwa manufaa yangu.
Shaqada mayba ka jeelaa ilaahay marshay dayaalnisadayba ardayda dhiigga iyonay dhaxaankayba mayba ka jare waana ka socday.
Mkulima huyo wa Baidoa nchini Somalia, ambaye nyumbani kwake anaonekana kuwa ni mfugaji pia wa kuku, anasema yeye hulima maharage, mahindi na mtama na anapata faida.
Ardayda keed ya iing keedkaas kubacda ardayda hoolo iyonay toy ardayda
Faida ni akiba yangu, akiba ambayo naweza kutumia kununua mifugo na chochote ninachotaka. Kinachosalia naweza kutumia kwa kile ninachotaka kwa maisha yangu.
wali an madaaso fadaa ilaahay marshay ya ka dukuride inta kalena ardayda waliba nololay ka faa'iidnagada.
Punde ni neno la wiki, na leo mgeni mchambuzi ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Baki nasi.
And influence your work as before attending.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya.
Tunasonga mbele. Miezi ya msimu wa baridi kali kinyemelea ni kumbukizi nyingine ya madhila kwa wakimbizi wa Syria waliosaka hifadhi Jordan, ambao wengi wao wanaishi katika mazingira magumu, wakati huu ambapo inaelezwa kuwa juhudi za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake Jordan za kuwapatia vifaa vya kukabiliana na joto zinaonekana kuwa muhimu zaidi. Taarifa zaidi na Siraj Kalyango.
Mjini Al-Mafraq nchini Jordan, kwenye kambi ya wakimbizi kutoka Syria, anaonekana Hilal akiwa amemkumbatia binti yake. Ni kwenye makazi yake na mkewe pamoja na watoto wao sita, nyumba ikiwa na vifaa duni vya kuzuia baridi kali kwenye eneo hili lililoko kaskazini mwa Jordan.
بظن انه هاي الشتوية الرقم 5 اللي بعيشها برات سوريا، بعيشها بالأردن هون.
Ninafikiri huu ni msimu wangu wa tano wa baridi nikiwa nje ya Syria hapa Jordan.
اللي بعيشها برات سوريا بعيشها بالأردن هون.
Nyumba yao ikiwa na madirisha na milango yenye nyufa inaweza kuwa na baridi kali wakati wa baridi, lakini hiyo ndiyo pekee wanaweza kumudu. Hilal na mkewe wanatumia mablanketi na zulia kufunika milango na madirisha.
هلا نحن بأيام الشتوية بالبرد مثلا إذا جانا برد مثلا بنشغل هالدفاي، بنسكر هالباب ببطانية، بنسكر الشباك مزبوط، بنشغل هالدفاي،
Wakati wa msimu wa baridi, kunapokuwa na baridi, tunawasha kipasha joto, tunafunga mlango huu kwa kutumia blanketi na tunafunga dirisha. Tunakiwasha kipasha joto kwa angalau saa moja.
بنشغلها تقريبا شي ساعة. هلا بنحس إنه البيت صار، الغرفة صارت شوي دافية، بطفيها بطفيها شغلة ساعة.
Tunapohisi chumba kimepata joto kiasi, ninazima. Ninazima kwa saa moja na saa 1:30 nawasha tena. Hivi ndivyo tunavyobana matumizi.
هي عملية التوفير.
Nihad, mke wa Hilal, anasema anapoogesha watoto wanahisi baridi kali, kwani hata chumba cha bafuni hakina mlango, huku akionyesha kipande cha boksi anachotumia kuziba dirisha la bafuni. Nihad anasema kipande hicho alipachika yeye mwenyewe, lakini upepo mkali ukivuma kinaanguka na upepo unaingia ndani. Hilal akiwa na matatizo ya mgongo, maisha yake inategemea msaada wa fedha anaopata kutoka UNHCR. Fedha inamsaidia kununua vitu vya kupashia nyumba joto na nguo za msimu wa baridi kwa ajili ya watoto wake. Hata hivyo, anasema kinachomsikitisha zaidi familia hii ni binti yao Milia mwenye umri wa miaka 11 ambaye anaugua pumu na hivyo msimu wa baridi kali ni shida kubwa. Hilal anasema alitumia pesa ya kila mwezi kutoka UNHCR kuweka dirisha linalofaa kwenye chumba cha Milia.
مساعدة الشتوية بالنسبة لبنتي مليار مثلا كثير بتساعدها، مهيئت لها جو الغرفة دافية هنيك لحالها.
Misaada ya msimu wa baridi inamsaidia sana binti yangu Miliar. Inatusaidia kuweka chumba chenye joto na zulia, blanketi na nguo za shule ili kumfanya abaki na joto.
فإذا مثلا نجيب لها موكيت نمد دفافة، نشتري لها حرام مثلا تدفي حالها، ملابس تروح على المدرسة تدفي حالها مثلا.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo mchambuzi wetu ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Anafafanua neno ambalo hutumika ndivyo sivyo, mgeni wa heshima.
Tumekuwa tukitafsiri Kiingereza kwa Kiswahili. Kwa mfano, mwisho wa siku, at the end of the day. Kwa hiyo tunasema mwisho wa siku. Guest of honor, mgeni wa heshima, ambayo Kiswahili ni mgeni rasmi. Au leo nimesikia jengine, mgeni wa hamu. Sasa hili ni upotoshaji kidogo, kwa sababu kwa mimi Mzanzibari nikija kwenye shughuli yako ukiniita mgeni wa heshima, ina maana heshima sizijui na ugeni nazo sizijui, ni mgeni wa heshima. Na unaponiita mgeni wa hamu, mi ni binadamu bwana, nina hisia, siko mgeni wa hamu. Kwa hiyo nadhani tungekwenda kwenye matumizi ya maneno yenyewe, mgeni rasmi, kwamba leo sote hapa ni wageni, lakini aliye rasmi ni mmoja, ni huyu ambaye atafungua rasmi kongamano hili.
Na kufikia hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya nikikuaga kwa heri kutoka New York.